Na mtazamaji wa Faida Online TV, tupo katika kata ya Mtawanya, halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo kikundi cha uhamasishaji manispaa ya Mtwara Mikindani kwa kushirikiana na kikundi cha uhamasishaji kutokea kata ya Mtawanya pamoja na shirika la Sports Development Aid wameandaa tamasha katika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanakusanyika na kupata elimu mbalimbali hasa kuhusiana na malezi na makuzi ya mtoto, lakini ulinzi wa mtoto pamoja na masuala mazima ya ukatili na unyanyasaji kwa ujumla dhidi ya watoto. Lakini wametumia michezo kama dhana ya kufikisha ujumbe huu, wakishirikisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, rede, pamoja na kukimbiza kuku na michezo mingine kadha wa kadha. Hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha jamii hasa inapata elimu hasa kuhusiana na masuala mazima ya ulinzi dhidi ya watoto. Jina langu ni Habiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Kwa majina naitwa Jacqueline Mpunjo, ni meneja wa mradi wa Empowered Girls Speak Out na ninatokea shirika la Sports Development Aid. Siku ya leo kwanza nina furaha kubwa sana kuja kujumuika na wananchi wa Mtawanya kupitia kikundi cha uhamasishaji jamii ngazi ya halmashauri, lakini kimeungana na kikundi cha uhamasishaji jamii ngazi ya kata. Kwa pamoja tumeweza kuandaa tamasha ambalo lilikuwa na nia kwenda kuelimisha jamii kuhusiana na masuala mazima ya ulinzi na usalama wa mtoto, lakini ni kwa namna gani wazazi wanaweza kujikwamua kiuchumi ili kuweza kusimamia malezi ya watoto wao, lakini pia makuzi ya watoto wao. Na tumeona tumetumia mbinu mbalimbali ikiwemo michezo ya mpira wa miguu, wameshindana kutoka katika jamii, lakini pia wanawake hawakuwa nyuma, wameshiriki katika michezo ya rede. Tofauti na hapo tulikuwa na kuvutana kamba, kukimbiza kuku. Michezo hii kwa pamoja yote imeweza kuchagiza kuweza kuvuta watu mbalimbali kuweza kuhudhuria tamasha hili la leo. Na tumeona mbinu kubwa ambayo iliweza kuvuta watu wengi sana ni ile ya maigizo ya jukwaani ambayo inaitwa Forum Theater. Maigizo haya tunaona ni kwa namna gani aliweza kuaddress tatizo la watoto au walezi, wazazi na walezi kutokuwa makini kutunza familia zao na kupelekea madhara kwa watoto. Lakini pia kupitia maigizo haya moja kwa moja tulienda kupata suluhu ambayo wakazi wa Mtawanya waliweza kutoa suluhu hiyo. Kwa hiyo inamuonyesha ni kwa namna gani jamii yenyewe wanaweza kushiriki kwenye kuona changamoto, lakini kwa namna gani wanaweza kushiriki katika kutatua changamoto hizo. Lakini naomba ni shukuru watendaji wa kata ya Shangani na kata ya Mtawanya kwa kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kufanikisha tamasha hili. Lakini kwa namna ya pekee ni shukuru serikali yetu, viongozi wetu kutoka serikalini wameweza kuungana kwa pamoja, polisi kata na wengine wote ambao wameweza kushiriki. Mwisho naomba niwashukuru wananchi wa Mtawanya kwa kutoa ushirikiano na kuweza kuhudhuria kwenye tamasha hili. Na matamasha haya ni endelevu, yanaendelea na yatafanyika katika halmashauri zote 9, na ninavyoongea matamasha haya yanaendelea kwa halmashauri ya Mtwara DC, lakini halmashauri zingine zote 8 zilizobakia. Naomba niwakaribisha wananchi kuweza kujifunza, lakini kucheza pia. Elimu na michezo ni maisha yetu, maisha yetu elimu na michezo. Asante.
Mimi naitwa Hassan Milanzi, nafanya kazi shirika la michezo Sport Development Aid. Mimi ni mtaalamu wa mchezo wa majukwani Forum Theater. Huu mchezo umeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuibua changamoto kwenye shule zetu za miradi, lakini pia kwenye jamii. Tunapoandaa hii Forum Theater, Forum Theater ni mchezo ambao unaibua changamoto kwenye jamii, hata kwa wale wanafunzi ambao tunawafundisha kwenye miradi. Ni sehemu ya moja ya michezo yetu ambayo tumeiweka kwenye shirika. Forum Theater inasaidia sana kwa watoto kujitambua, lakini pia kuwa na uwezo na kuweza kusimamia haki zao. Inavyoibua changamoto mbalimbali, jamii pia inapaswa kujifunza na kuelewa namna ya kutatua changamoto hizo kwa watoto wao. Ndio faida ya Forum Theater. Kwa hiyo hata kwenye hii michezo yetu mbalimbali na kwenye shule zetu pia za mradi huwa tunafanya Forum Theater kwa ajili ya kuibua changamoto. Kwa mfano siku ya leo hapa Mtawanya pia tumeandaa mchezo ambao umeonyesha dhahiri kwamba kulikuwa na familia ambayo haina malezi mazuri kwa watoto.
Kulikuwa na mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Hawa watoto walikuwa na umri wa kufikishwa shuleni, lakini kutokana na changamoto za wazazi kutokuwa na pesa, wale watoto wote hawakuweza kusoma. Matokeo yake mtoto wa kiume akaingia kwenye wizi. Lakini pia na huyu mtoto wa kike, maana yake alipojaribu kufuatilia haki zake, alijikuta tayari ana changamoto pande zote mbili. Kwa wazazi wanataka kumuozesha, lakini pia alipokimbilia kwa vyombo vya sheria, napo pia wakamtendea vibaya kwa sababu pia hawakumsimamia.
Kwa majina naitwa ndugu Jetifrida James Kiganga, ni afisa mtendaji wa kata ya Mtawanya. Leo tarehe 12 mwezi wa 9 2024, wenzetu kikundi cha hamasa kutoka ngazi ya halmashauri wametutembelea kata ya Mtawanya. Kikundi hiki kinapata ufadhili kwa shirika la michezo Sports Development Aid, hasa kwa ajili ya malezi ya watoto, lakini pia kwa ajili ya ulinzi wa mtoto. Kwa kushirikiana na ofisi yangu ya kata tumeweza kufanya michezo mbalimbali, tumefanya mabonanza. Kwa kweli kwa kufanya michezo tumegundua tunaweza kupata watu wengi na vile vile inakuwa ni rahisi kutoa elimu mbalimbali. Tumeweza kutoa elimu leo kuhusu malezi ya watoto, lakini pia wazazi wamehamasishwa jinsi ya kuwalea watoto wao na siwaache wakizagaa ovyo. Lakini pia hata makungwi leo wameweza kutoa elimu jinsi ya kucheza unyago salama, sio ule unyago wa zamani wa kumpotosha mtoto. Elimu hii kwa watu wa Mtawanya walioipata leo itawasaidia sana, hasa kuacha zile fikra potovu walizokuwa wanazitumia zamani katika uchezaji wa unyago, lakini pia kutokuwalinda watoto zao katika maadili mema.
Naitwa Felista Kyando, ni afisa ustawi wa jamii katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Tukiwa na tamasha la michezo na utoaji wa elimu kwa jamii kuhusiana na malezi, masuala ya ukatili kwa watoto, lakini kikubwa zaidi malezi na umuhimu wa wazazi kuwapeleka watoto shule. Na jamii tunaona imepokea vizuri swala hili, limepokea vizuri ukizingatia pia kulikuwa kuna michezo mbalimbali inayofanyika. Kwa hiyo ni njia nzuri ya kuweza kusaidia kufikisha elimu kwa jamii kupitia michezo, kwa sababu michezo inawavuta watu wengi. Kwa hiyo kupitia hii tumeweza kufikia jamii kubwa kwa wakati mmoja, watoto, vijana mpaka wazee. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri kwetu kuweza kuifikia jamii kwa upande wa kutoa elimu ili kuweza kuwasaidia watoto na jamii kwa ujumla.
Tunaona matukio mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya ukatili kwa watoto, wanawake. Hali ya manispaa ya Mtwara Mikindani ikoje?
Siwezi kuzungumza kwa takwimu, lakini hali sio nzuri sana, kwa sababu matukio yamekuwa mengi ya ukatili, hasa ukatili wa kingono kwa watoto wote wa kike na wa kiume. Lakini tuna swala la utelekezaji wa watoto kwa maana ya kutotoa huduma kwa watoto. Hayo ni matukio ambayo ni makubwa sana kwa manispaa yetu. Kwa hiyo hali sio nzuri sana.
Kwa majina naitwa Assistant Inspector Onai. Mimi ni polisi kata Shangani. Tuko hapa kata ya Mtawanya, katika eneo la Mtawanya, katika shughuli ya michezo ambayo imeandaliwa na shirika la SDA. Michezo hiyo yote ilikuwa katika kuelimisha jamii dhidi ya kuzuia na kupambana na ukatili kwa watoto. Lakini pia ni katika kutoa elimu kwa jamii waweze kuelewa ni jinsi gani wanaweza kuwalinda watoto dhidi ya ukatili wa kijinsia. Lazima tuielimishe kwamba ijue kwamba jukumu la ulinzi wa mtoto ni la kila mwananchi, ni la kila mtu, si swala la serikali peke yake wala si swala la walimu mashuleni peke yake, ni swala la kila jamii. Kila mtu aone kwamba watoto ni wetu.
Kwa majina naitwa Charles Musa, ni kapteni wa Masandawana Football Club. Tumeenjoy kwa mashindano kwa sababu mpira ni furaha, mpira ni ajira. Pia tumeshukuru kwa sababu mchezo umeisha salama. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na timu zote kwa ujumla na opponent wetu. Ilikuwa ni game tough, tumeenjoy na tumeibuka na ushindi wa magoli mawili. Elimu tumeipata kutokana na sponsor wetu ambaye ameandaa haya mashindano. Ni kwa sababu ni tamasha ambalo linahusiana na watoto, kwa hiyo watoto ni taifa la leo, ni taifa la kesho. Jitahidi kwa elimu ambayo tumeipata hapa kusambaza na wale watu ambao wako mbali na hapa, na tutakuwa tunashiriki bega kwa bega kwa watoto na wazazi ambao hawana elimu hiyo kwa kuhusiana na hawa watoto kwamba ni taifa la leo na taifa la kesho pia. SDA tunaishukuru kwanza kwa elimu hii ambayo tumeipata leo, na tunashukuru pia kwa ile bonanza ambayo limechezeka leo, kwa sababu ni elimu ambayo tumeipata, na nawapa hongera zao na pia na washauri wazidi kuendelea.
Naitwa Shakila Moyo, ni mzazi. Leo nimefurahi tumekuja Mtawanya kuhamasisha watoto na kuwafundisha maadili Na vile vile tumefurahi sana, tumecheza nao, tumekunywa nao, tumefurahi nao pamoja katika michezo mbalimbali.
Naam, kama ambavyo umejionea michezo mbalimbali ambayo imefanyika katika kata hii ya Mtawanya, manispaa ya Mtwara Mikindani, shirika la Sports Development Aid wakiamua kufanya jambo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi kutokea eneo hili wanaweza kupata elimu mahususi hasa kwa ajili ya kumtazama mtoto ama kuangalia ulinzi wa mtoto, kuona wazazi namna gani wanatimiza wajibu wao hasa katika kuangalia usalama wa watoto wetu wa kike na wa kiume. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.